E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ZUCHU, na hapa bwana hii ni screenshot by the way. Diamond Platnumz alikuwa akizungumza na huyu mpenzi wake, mchumba wake, sijui mkewe mtarajiwa, sijui vyovyote vile ambavyo utapenda kumwita, lakini ni picha ambazo ameweza kuziposti, ni screenshot ambazo akaweza kuziposti ZUCHU kwenye Insta story yake akizungumza na bwana wake mpenzi wake Diamond Platnumz kupitia video call. Unaona bwana, na hapa huyu akaja akasema kwamba huyu wa hapo chini mweupe ni ZUCHU. Huyu akaja akasema kwamba ni Zamaradi. Eti huyu hapo watu wana majibu kwa sasa kwamba wanataka kuzima kiki ya Diddy hawa, kwa sasa kwamba ile haizimiki wewe. Imagine hata kwenye peji za mpira after dakika 90 tunasahau tunarudi kwa Diddy. Huyu akaja akasema kwamba kitu ya Diddy. Huyu akaja akasema pamoja na wewe na ndugu zako wote, sio huyu sio fala mwenzenu. Na by the way kuhusiana na hiyo issue ya P Diddy Diamond Platnumz kuhusishwa na P Diddy, Babu Tale ameweza kuitolea ufafanuzi kwamba walikwenda pale kwa Diddy kweli, lakini Diddy kuna saa akawaambia kwamba waingie chumbani kwenda kuangalia movie. Swizz Beatz ambaye aliwapeleka pale akawa mkali na wakaondoka hata bila kuaga. Na lakini pia kulikuwa na party ambayo ilikuwa inafanyika ya Diddy na kina Diamond Platnumz pamoja na Babu Tale wakasikia kwamba kutakuwepo na mastaa wengi, lakini Swizz Beatz alikataa wasiende pale kwenye ile party. Kwa hivyo Babu Tale anasema kwamba Swizz Beatz alikuwa anawaepusha na vitu vingi pasipo wao kujua kwamba ni kitu gani kinaendelea. Wakawa wanaona kama Swizz Beatz anawabania, lakini kumbe alikuwa jamaa anawaokoa kwa sababu anajua tabia za yule mwamba. Unaona bwana. Kwa hivyo yalipokuja kuanza kutokea haya maswala ndo akaanza sasa wakamuelewa, wakakumbuka na kila ambacho Swizz Beatz alikuwa akiwafanyia, ndo wakaelewa kwamba Swizz Beatz alikuwa na maana gani kutokuwa karibu na huyo mtu. Huyu akaja akasema kwamba nikifikiria baby oil nacheka tu. Huyu akaja akasema kwamba mbavu zangu jamani, kaa ila nyie, kwa sababu kwamba anaweza kunjunja wakati alioga wese. Huyu akaja akasema wamepoza. Huyu akaja akasema kwamba kama wewe na utajiri wako. Huyu akasema kwamba Zuu uwe unapumzika hata kidogo jamani. Huyu akaja akasema kwamba kuzini tu kuoa. Huyu akaja akasema kama ni kweli hachiki, ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba she is pregnant. Huyu akaja akasema ila P Diddy, halafu akacheka kweli kweli. Na wasa kwamba kila mtu na mtu wake, demu wa P Diddy huyo. Kwa sababu kwamba kuwa mafuta hayakutumika. Huyu akaja akasema hili penzi wanahabari kwamba hili penzi wanahabari tulibusti basi mbona limepoza sana. Kwa sababu kwamba Yesu alifanyika dhabihu ili tupate ondoleo la dhambi. Alichubuliwa, aliteswa, damu ikamwagika kwa makosa yetu. Anasema njooni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisheni. Mkiri kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uokoke. Maana kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Je, ni mzigo gani umekulemea? Madeni, magonjwa, dhiki, kukataliwa, yote Yesu kalipia. Ni wewe tu kuchukua uamuzi kutokuteseka nayo. Anasema na mwongozo zaidi wasiliana nasi hapa Agape Life Church TZ. Okay.
Huyu akasema pia kwamba uhakika tunao, eti Didi alipita naye. Huyu akasema pia kwamba hawa watu hawatrendi kabisa siku hizi, kwa sasa kwamba wanatuaminisha kuwa Didi hajaharibu mazingira. Huyu akasema kwamba unamchukia Diamond, hebu kwenda mbwa wewe. Huyu akaja akasema kwamba kupididiwa kwa sasa kwamba wote mademu wa Didi. Huyu akaja akasema mchumba wa Didi, kwa sasa kwamba anakuambia ako naye na anatamba naye, meza wembe ufe. Kwa sasa kwamba inasikitisha zaidi ni pale mtu ana kitu used ndani. Okay. Kwa sasa kwamba P Diddy hakumpaka mafuta kweli. Kwa sasa kwamba wenye wivu ni wengi, kila mtu apambane na shida ya kwake. Au akaja akasema pia kwamba na bado kwa sasa kwamba tufanye alipakwa mafuta kwenye kiungo chake na yeye ndio mmiliki halali wa kiungo chake. Ninyi mnapungukiwa na nini? Au mnaongeza nini kwenye maisha yenu wabongo bwana? Kwa sasa kwamba kuna siku Mange alisema bidada alipelekewa moto kama wa P Diddy. Anasema saa hii naanza kuweweseka. Anasema kuna jambo linanijia. Hii akaja akasema inasikitisha sana kwa sababu kwamba P Diddy, haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba usishangae mke mdogo du, kwamba usishangae nyie mnao msema Diamond ndo mke mdogo. Huyu akaja akasema pia kwamba hamna kitu hapo. Huyu akaja akasema wamemisiana. Huyu akaja akasema P Diddy. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu is pregnant. Kwa sasa kwamba ila Didi. Kila mmoja hapa unaona kwenye comment section wanamzungumzia Didi, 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 Didi. Kila mmoja ila Didi, ila Didi. Huyu akaja akasema kwamba mbona P Diddy. Huyu akaja akasema kwamba God will guide you anywhere. Kwa sasa kwamba hapo alikuwa baada ya kutoka kwa P Diddy. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona P Diddy hayuko hapo.